Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana mada ambayo kwamba tunaizungumzia ni ala tastahi, je, hauoni haya? Ni kwa nini usione haya? Kwa nini usione haya ambapo kwamba unafanya makosa madogo unapata madhambi makubwa? Ndugu zangu Waislamu, hivi ni vitu ambavyo kwamba lau tutaweza kuviepuka tutaepuka na moto. Ndugu zangu Waislamu, katika mada ya ala tastahi tunazungumzia kipengele cha aklu mali al-yatim, kula mali ya mayatima. Ndugu zangu Waislamu, wale mayatima si kwamba baba zao labda walifeli ndio maana wakaaga dunia. Wale mayatima si kwamba labda baba zao hawako smart ndio maana akaaga dunia. Hii ni system ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kufa, kuna kuishi na kufa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, wanaifiliwa na wazazi wao haimaanishi kwamba